Toxic Lyrikali, Mboka Doba, au sio? Wacha nikupatie advice hata kama utanisikia mtu wangu. Usiconfuse ujuaji na confidence. Usijifeel sana. Fame huisha. Watu ndio mali. Alafu most of all, punguza kiburi. Punguza kiburi mtu wangu. Yaani unajua uko na talent, Saja amekufungulia njia, mambo inaenda poa. Hii ndio masaa inafaa una shake hands na watu, unajua kuishi na watu vizuri. Ndio ujue kusurvive hii industry. Badala utafute watu kama mimi Paroti niulize ni aje, umesurvive aje hii game mpaka saa hii uko relevant hivi. Kazi yako unaenda kwa mneti kusema oh, wasanii wananiomba collabo. Oh, ati mpaka mimi siwezi fanya collabo na Vybz Kartel. Vybz Kartel mtu wangu, unajua Vybz Kartel ni nani? Ati oh, siwezi fanya collabo na Mario. Bro, humble yourself. Fame huisha na kupe mwaka moja tu.
Mna style moja, lakini hapo kwa kuroga bado. Hey, Kartel kweli. Nitafutie hata masika. Hebu muorganize mnitafutie wasanii. Mnataka nijifanyie kila kitu alafu.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Manze subscribe kanye newcomer. Yo, so yeah, nimekuwa nikitake break hii wiki, but kuna kitu nimecheki manze yenye yuna singelenga. So uboys wetu, Toxic Lyrikali. Acha leo tumpe the honors of calling him by his name. Toxic. Ujamaa alikuwa anaenda IG live kako mavitu, anasema tu vitu zingine za ufala zenye niko sure atakuja kuregret later. But ujamaa alihop on IG live, kwanza amejichocha, like we already know the nigga has an ego. His songs are doing well, people are liking him, ngoma zake zina sell fit nini nini, he has numbers, he has fans. So kwa akili yake anafikiria this is permanent, this is never going to end. So kuna venye bado ako kwa hiyo phase ya ego, like that's just part of it. So jamaa ameenda amejiona, watu wanamchapia apige collabo na Mario. Sijui kama Mario alikuwa anadai kupiga collabo na yeye ama I don't know the story behind that. But mimi najua the nigga ameingia hapo, amebonga chafu, amebonga shit hapo, anajifeel like sijui mngemuonyesha account ya Mario, man. This nigga thinks he's bigger than Mario. Mario is bigger than you in your own country, msee. Mario akidrop hapa anaendanga number 1 trending. Wewe unaweza kuwa number 4, 5, 6, but hawa se wa TZ man wana dominate huku man. Tupende tusipende, hata me I'm not proud of that, but it's just what it is. Humble yourself manze, usikuwe so big headed, like hii clout yako haitaenda mbali. So tumia hii moment uko nayo manze kumilki clout, piga ma features na as many people as possible. Kwanza already style yako ni hiyo moja, already ishaanza kuget boring. Mimi nilianza kusema hii kitu kitambo, but sasa hata wewe unaona mafans wako wanaanza kuchapia, kila ngoma ina sound the same, kila ngoma ina sound the same. Like hivi tu ndio uta move, hivi tu ndio uniga, like he doesn't have anything else to put on the table. So instead of collaborating with other artists wenye wako na actually some kind of talent, wenye wata make a sound somewhat different, akwe in a way that enye hata wase waone enye mse ako na versatility, instead anabonga chafu kuhusu hawa wase. Like damn, huyu nigga anajifeel aje? Like I tumpatie tu warning tu manze, anafaa ajue hii shit hai last forever, na eventually akishaacha kuwa trending pia yeye ndio saa atadai hizi makolabo, but hawa wase watamjenga hizo makolabo because sahii si important kwao anymore. Washa move on to the next new person. Like if, that's how the game goes, man. So usijione hapa you're bigger than the entire industry, you're bigger than niggas. Nimeona hadi ala this Vybz Kartel manze, unakoseaje world boss manze? Zi, hawezi disrespect Vybz manze. No, not on my watch man, not on the watch of our maudiotical streets. Like no way manze. Like the nigga came anaanza kusema ati Vybz ni mzae, siwezi roga naye. First of all, kwanza acha ikuwe known ni the other way round. Vybz ajui ujamaa. Vybz There's a very high chance he will never know who you are. Anajua Rudra Cartel, lakini wewe hakujui. He probably will never know who you are. So tuanzie tu na hiyo standpoint, msi take ni kati ya ati Vybz alimuitisha collabo afu yeye ndiye aka reply hivyo. Nimejaribu kuona watu wakipush hiyo narrative. No, ni watu tu walikuwa wanamwambia what if, like ilikuwa tu live, mafans wanamedi na yeye, unaonaje feature Vybz? Afisa huyo nigga anaanza kusema ati Vybz ni, nitawekea hapo hiyo video in case ni mquote out of nini, ni quote direct words, but kitu alisema iko na implication ati Vybz Kartel ni mzae siku hizi, ni mzae sana, haezi roga na yeye nini, haezi match kwa ngoma, atamtolea ngoma ya ufala, which kama umesikia ngoma za Vybz za siku hizi mnajua nigga is getting better with age, si ati anachoka, though mangoma zake best ni za kitambo like, but bado siku hizi ni mkali. And the nigga says ati haezi, it's like tena hiyo nini anatumia nikaa anajiona he's bigger than Vybz. Hey, hadi Paroti manzi akatake offense to it. Paroti of all people. Paroti Vunulu or sijui anajitanga aje. Anyway, Paroti akamcall out, akamchapia hapo vile bro, hiyo ego isikuingie, hiyo already hiyo shit ulienda kusema kuhusu wasanii ati hiyo do mnadai kunijenga ya feature ndeni tumtoe nayo doba kali. Already it sounded egotistic na like he has his head up his own ass. He has his head nangoa sana. It's like he has his head up his own ass sana tu hadi asikii kitu watu wanasema. Like wanajaribu kumwambia hiyo movie ili sound tu like boys ako na maringo tu sana man. Hata unashangaa tu sasa mseka huyu tunamsaidia aje. Paroti akaenda akamchapia, na pia yeye like nilijuanga by the way, niliwaambianga Toxic kuanga mse emotional sana. Vile niliona tu Paroti amemchapia nilijua tu ata respond, and I was right. Within 3 or 4 hours ndio huyo akakuja akarespond hapo ati nini kani feature unadai usiseme like damn man. Nyi mafans wa huyu jamaa, endeni mwambie uboys wenu akwe humble man, juu fall off yake inakuja already, tushajua style yake. Like hii ngoma asibambike na hizi numbers za sahi, especially kan za TikTok. Already tushaona clips zake, mashow zake mingi ni za high schools na and all that. Like usiringe sana bro, you're not all that yet. Instead of kugrind upatane na hawa wasee, hata Paroti ungemwitisha feature badala ya kumbongesha hivyo. Kwanza Paroti ni OG, and it's not like by the way, si ati mimi ni fan wa Paroti hardcore sana hadi nakuja hapa kumtetea. No, I just know about the nigga and kuna venye namrespect, amekuwa kwa game a really long time, na kuna hiyo respect fulani mnafaa mpatie your OGs wase wamekuwa hapa before you, au ndio wanaweza kufundisha ku maneuver in the game sort of, though Paroti si ati ni S tier ama A tier rapper. Anyway, that's another story. Back to Toxic. What on earth makes this nigga think like that? Hebu nyi mnieleweshe. Is it the numbers ama ni nini vile watu wanamuongelea? Because by the way, there's this other thing yenye nimenotice kuhusu au maselebu wa bigi bigi sana. It's like msee kwa Twitter yake, kwa Instagram yake, ama social media yote yenye anafungua, anaona watu wakimwongelea, so anafikiria kila mtu anamuongelea, hajui ni algorithm yake tu, na since ye ni Toxic Lyrikali, algorithm yake itakuwa imejazwa ma hashtag Toxic Lyrikali, ma wase wanampenda, wase wanafollow hizo shit zake, ma memes. Sasa yeye akifungua hivyo aone nini, Twitter imejaa tu ma Toxic Lyrikali, Gram imejaa Toxic Lyrikali, anafikiria the entire nation is feeling like that. So anaanza kujifeel, anajiona yeye ndio big dog. So I guess that ndo inamuingia kwa kichwa to a point where he feels he's even bigger than Vybz, and I feel like bigger than Mario, which as tumeona tukipull up the numbers, none of that is true. Mario is a TZ artist, but he's bigger than Toxic Lyrikali even here in Kenya. Like Mario ana pull numbers zingine wild. Kona homa jo. Anyway, Mario ana pull numbers zingine wild sana zenye huyu jamaa hata haiziona.
And talking like this is just an embarrassment. It's a shame, because at the end of the day, niliwaambia na nitaendelea kusema, 2027 hamtakuwa mnasikiza ujamaa. You know ni facts. Mtakuwa msha move on to the next big thing. Toxic Lyrikali atakuwa an afterthought, just like mlifanyia X-Ray and all the other artists that you liked way before then. Hivyo tu, that's just how the game goes kwa hao wasee wenye hawana enough talent ku cultivate a fan base. Hivyo tu ndio itaenda, time tu itampita eventually. And sasa ukiwa na hii ego, instead of making friends while you're at the top, una burn bridges, so time utafall off, utakuwa hapo tu solo na hao mabesti zako wenye pia utakuwa umewaringia in the end, because as tunaona character umse ni mse ako egotistic sana, kwa maringo sana. So most likely pia utaburn hizo bridges na utabaki hapo solo na utafall off na utakuwa na mse atakuput on tena. And that's just how the game goes for people like you, especially who don't have the talent to let the music speak for itself. Anyway, hizo ndio views zangu kwa hiyo topic manzee. Uboys wenu alinishangaza sana na hiyo ego yake, but what do you expect? The nigga is not the brightest tool in the shed. So yeah, Music Mojojojo out.